Katika historia yangu tangia nimeanza kuishangilia timu, hamna timu inachukia kama Simba. Vilabu vyote vilivyokuja kucheza klabu bingwa hapa Tanzania na Simba, vyote na jezi zao vyote.
Una jezi zao? Yaani kuna unamaanisha, hebu zitaje Kaizer Chiefs.
Jezi niliyokuwa nayo nilianza kwanza na AS Vita msimu uliopita, TP Mazembe.
Aha.
Jezi ambayo sikuchukua mimi ni halali kwa sababu zile rangi zinashabiana.
Sawa.
Yeah. Lakini jezi zote hizi Plateau, AS Vita, wote walokuja Platinum, nakosaje kwa mfano?
Na kwa hiyo jezi zote unazo wapinzani wa Simba.
Zote nazo, hadi jezi ya Namungo juzi walivyoshinda ile goli la kwanza, nienda dukani nikanunua jezi, bahati mbaya wakasawazisha zile jezi nikampa mtu wa Mtwara. Ni mtu anaichukia sana Simba.
Kwa nini sasa unakuwa kwa nini unakuwa unanunua jezi za, ni chuki tu au kuna kingine?
Anichuki kwa kweli, kwamba ukweli naichukia sana Simba.
Nini kinafanya uchukie Simba wewe?
Kitu ambacho chafanya nichukie Simba kutoka kwamba inabebwa sana. Ni timu ambayo inabebwa na uwezo hamna mpira bwana.
Aha. Sio uwezo wao.
Simba ana uwezo, uwezo hawana. Uwezo hawana. Kwa msimu, unajua msimu huu kwenye klabu bingwa timu nyingi zilikuwa ziko kwenye majanga ya corona nini na nini. Ndio maana umeona Simba wameperform, lakini hawana uwezo wote.
Bana, sasa unazungumzia klabu bingwa ya msimu unaokuja kwamba nyinyi mnaweza mkaingia, mmejiandaa vipi yani?
Kwenye ligi. Klabu bingwa msimu klabu bingwa msimu kama kawaida, nadhani mnajua sisi tukiingia klabu bingwa na Simba wakiingia mechi ya kwanza anatoka, hilo linajulikana, hilo halina ubishi. Sisi tunataka tuwaambie msimu ujao sisi, kwa hii timu ambayo inajengwa na JSM, kwa hii timu ambayo inasajiliwa na kuja kina Juma, msimu ujao sisi tunafika mbali.
Tetesi za usajili wewe unazisoma?
Anazisoma vizuri, anazifuatilia sana.
Mchezaji gani ambao unatamani Yanga pale wakitua ni shida?
Di Juma ni mchezaji ambaye namkubali sana.
Nani?
Alafu mimi na ushauri uongozi kama yule tunaomuita babu, wakijipindua wakimwacha tu. Kwa sababu kwa sasa hivi unajua Yanga sasa hivi Babu Kagere.
Babu nani?
Unajua Yanga sasa hivi, usajili sasa hivi kwenye upande wa pale pale steka mbele. Ase tusibahatishe, tutafute mchezaji ambaye ana uwezo.
Sasa Kagere mlikuwa mnasema mzee, leo unasemaje mnamtaka?
Mzee ana utamu wake, si mnamuona Saido? Mzee ana utamu wake. Unajua usajili wa sasa hivi, kwa hiyo tumesajili wa steka karibia watano, lakini wengi wanatuangusha. Tunaona Fiston kama huyu Fiston anatuangusha leo, unaona. Kwa hiyo ni wakati sasa Yanga sasa hivi kuna kutafuta steka ambaye anaijua ligi ya nyumbani. Mimi natamani sana yule mzee wa mwache, natamani sana kila siku naomba Mungu yule mzee wa mwache, alafu Yanga tusione aibu tumchukue.
Au sio?
Yule mzee akimwacha, yani mimi natamani sana kila siku naomba akimwacha tu yule babu aje hapa. Sisi tunamchukua vizuri. Ila kwa upande wa Fiston bwana, mimi nahisi sasa hivi mwalimu angemwanzisha huyu striker wetu aloingia kipindi cha pili. Unajua Waziri Junior, unajua Fiston si tangia mechi ya kwanza anaonekana mpaka sasa hivi ana goli moja. Goli lenyewe alopata la kubahatisha kama leo, kama angalia penalty kama leo. Sasa penalty anataka kupiga Saido lakini akaenda kamuomba kapiga. Wewe unataka magoli ya kutengewa, pambana kama wenzako. Kwa naomba mwalimu ampe nafasi Waziri Junior, na leo tumemwona pia amemrudisha Boxer. Kuna kipindi cha Zera Boxer alicheza vizuri ile akaitwa timu ya taifa. Sasa ninakumbuka ni mchezaji ambaye ni mzuri, ni mchezaji mwenye kiwango kizuri yule mtoto. Na wakati yule mtoto naye kupewa nafasi mechi zilizobaki, yule mtoto akija apate vitu vichache kutoka kwa Juma, mambo yaende, lakini sio wakati wa kumweka yule mtoto benchi. Zimebaki mechi, tumebakiza mechi mbili sio sikosei.
Jina.